Yes, hii ni Baraka1 TV ambako unasikiliza moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 12 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari ujao wa habari za moto. Kivu ya Kusini, wazalendo wasema ili kuepuka mauaji ya raia ndio maana walijiondoa. Uvira, kauli ya ngoma nzito juu ya mzee William Amuri Yakutumba. Kisimba, watu 6 wauliwa na magaidi wa M23, tuhuma za kuwasiliana na wazalendo. Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Usikose pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini ambako wazalendo kuepuka mauaji ya raia ndio maana tulijiondoa. Hayo ni maneno na ni kauli ambazo zimetolewa na wazalendo walipofika maeneo ya Mugogo ambako walikutana na raia na kuanza kuwasumulia nini ambacho kiliweza kutokea huko kwenye uwanja wa mapigano. Wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliachia Kaniola na maeneo mengine mikononi mwa magaidi wa M23 baada ya kuepuka mauaji ya raia, maana magaidi wa M23 wanatumia drone na silaha nzito nzito na wanazitupa ovyo ovyo huku zikiangukia kwenye makazi ya wananchi. Wazalendo wameapa kutetea taifa na kupigana dhidi ya magaidi wa M23, na huku wakiwaonya pia raia wale wanaowaonyesha njia ya magaidi wa M23 kwamba ni lazima watadili nayo, na huku pia wakiwaachia kazi raia kuwashughulikia yeyote ambaye anajua kwamba yuko na collaborate na magaidi wa M23 ili kuonyesha njia za ndani ndani ambazo wanakuwa wakizitumia kwa siku za hivi karibuni.
Shi tulikuwa pita, tulikuwa na vyetu vyenye tulikuwa nayo, mawazo tulikuwa ilituleta, lakini sasa tunakuta aba bashenzi viko hapa, haitawezekana tupige risasi kati ya raia yetu, haitawezekana. Wakati tulijitolea tutatetea raia ya nchi, hatuwezi gombania kati ya raia, itaonekana shi ndio tulibauisha. Kama uliona tunapiga repli tunarudia, ni kuwaza tuko kati ya soko. Kwanza leo ni siku ya soko, tena mparkingi bule bubwana habuna susi ya watu bo ni kumwanga mwanga, lakini vyenyewe ninifikisha hapa Mugogo ni neno moya, tukuwe kwanza bazalendo. Mzalendo haiko kuvala silaha njo mzalendo, wala haiko kupigana njo mzalendo. Mzalendo ni roho ulizaliwa nayo na kuyua nchi yako ni nini. Mnanifata? Njo maneno ilituleta hapa. Hatukukuya hapa se tukuye tilia fro hapa mwingine, haiko neno ilituleta. Na wakati tuliubaona njo wakati mliona shi tunarudia, lakini shinjo tulipiga ile masasi mbili tuliipiga mule mkatikati ya gari yao. Hatujui, nilisikia walipata kama walipata perte mule, wanapata perte kaya ya watu mbili. Unasikia? Haina mzuri tupigane kati ya watu, kati ya population. Wakati tukalinda population haiwezi tusaidia tena tuipige amo masasi tu, manake hatuna kazi. Unanisikia? Lakini neno mimi nawachia ni uzalendo. Muyuwe nani mutu anaungana na aba watu kuwafikisha hapa Mugogo. Ule mutu mkimuyua, hata mwe peke, hata hamumbebe kubazalendo, mwe peke mnaweza, kwa sababu ule mtu anakuuisha na wewe. Mnanisikia? Ananiuisha, anakuuisha, anatuachia umaskini. Watu ya Mugogo pale tunaelewana? Ndio. Tutatumika pamoja? Ndio. Uzalendo haiko kwenu nakamata silaha, huyu anataka pita leta 1000 francs, huyu anataka pita leta 20,000. Unatafuta uwine kwenye haina Vya kuwina hapa. Hapa tuko tugombole bulongo yetu. Kama baba yangu aliniachia parcel, nibakie na ile parcel. Kama aliniacha sina parcel, na mimi nitafute nipate yangu, itanisaidia. Tunapatana wandugu. Ile njo ilituleta Mugogo. Watu ya Mugogo tupatane moya kwa moya. Mie nikisikia unatumika na M23, niko tayari kukuwinda mchana usiku, mchana usiku mpaka nikubane, kwa sababu aba watu ni bageni. Mwe amuwezi jiuliza, mtu mgeni alizaliwa ka Rwanda, komata yuwa Kanyola, komata yuwa Murambi, komata yuwa Walungu, aliyuwaye haiko bakongomani. Kumbe message tunabaachia wakati hatuyaanza fanyiziana mubaya, tujiretire. Kama uliingia mule M23 haipokezi kitu, haifanyi kitu. Kumbe tujiretire, tufanye nini? Tukuwe na roho ya uzalendo. Mnanisikia bandugu? Tunawaambia soko ileme, shi hata bakuya hatutapigana hapa.
Okay.
Mnanisikia?
Ndio.
Wakitufata kule mbele tunarushana, lakini hapa musoko kila mwenye iko na kazi arudie mkazi atumike kama vile kawaida, na mwenye alikimbia mumwambie arudie.
Alunde
Shie tuko watoto ya mwingine. Naweza kuwa sikuzaliwa Walungu wala Mugogo, lakini niko Mkongomani, sitasumbua mwenzangu Mkongomani.
Osia mwana kushona watu ose egwe abantu kushipa abantu kuona kubira onwira abantu kuwagera. Wanagera kubira runemiri abalume. Rero balume banagera ona abantu byokulya kubira niyo. Kona ona bari kona yakanga abantu.
Okay. Shie hatuna hapa juu ya kuoneana wala ya kukamatana wala ya kufanya chochote. Tuko hapa juu ya hii bulongo. Kama tulikamata silaha ni juu ya bulongo yetu. Mubaya mmoya mwenye tunawaambia, ule mwenye anaongea napo, ule mwenye anatumika napo, ule mwenye anabaonesha. Tukipata ule mtu hatuna muda ya kumsambisha wala hatuna kasho. Mnasikia? Tulinegosie gouvernement yetu inatuonesha ndiyo tuko pamoja, na leo iko mubyengine. Leo bakompata ya wazalendo wanasinye vita ikuwe limoya na limoya. Sasa wakati wewe ungali unajiunga na wale babwana, yuwa siku yako itafika. Itakuwa hawakubana mwabo, banakuya kubana nyuma ya vita. Après la guerre c'est la justice. Unasikia? Nyuma ya vita ni kusamba. Na wewe yenyewe ulifanya uliwazi utawina, utasambaka. Acha tusibaponde muda, batu baende makazi.
Nataka ndio wale ndio.
Shie tuko bakongomani kubakongomani, murudie mkazi.
Twagakano wa mushusi nenje gendere mtu.
Hatufungi mutu soko wala hatufungi mutu kutumika. Mubaya ni M23. Asante bakongomani. Sio kama kuko mwenye anaweza sema.
Baada ya taarifa hizo, wanajeshi wengi kutoka Katana, Bukavu na Kavumu wa magaidi wa M23 wanajielekeza maeneo ya Walungu, Shabunda ili kupasua njia kuelekea hadi mkoani Maniema.
Bakaongo banale banacha baboro.
Bakoko banale banacha maboro.
Banacha baboro.
Banacha maboro. Bakoko.
Chargere. Banale banale.
Banale kabisa.
Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya matangazo hayo kutoka huko maeneo ya Walungu, tubaki tu jimboni Kivu ya Kusini na tuingie ndani ya jiji la Uvira. Kauli ya ngoma nzito juu ya mzee William Amuri Yakutumba. Kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku za hivi karibuni kati ya wazalendo wa jimboni Kivu ya Kusini, kusini mwa Kivu ya Kusini, ambayo watu wamekuwa wakitupiana maneno kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. William Amuri Yakutumba, kiongozi wa wazalendo, amekuwa akilengwa na baadhi ya makundi ya wazalendo. Kauli ya kamanda Ngoma Nzito alipokuwa Luberizi, aliweza kuzungumzia kuhusiana na machafuko yanayozidi kuonekana katika wazalendo. Akiwa maeneo ya Kawizi, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Nimesikia wito zaidi ya kufika huku, maana huku ndiyo njia ya vita ya adui. Wanani tuko pamoja na wanani hatuko pamoja, maana kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo. Nyinyi wote mnafanana, lakini ndani sio pamoja. Nataka kuwaeleza hivi, shabaha yangu ya kufika huku kuna mzozo zaidi inayotokea kati ya wajeshi, maana nimesikia manongono ndani ya mavideos Maaudio WhatsApp, wamoja wakisema Yakutumba toke huku watoke huku. Hapana, msaada ni msaada. Yakutumba hakukuja pigania Uvira, alikuja pigania nchi yetu. Yakutumba ni askari, Yakutumba ni kiongozi. Yule yoyote anayesikia wito ya kupigania nchi yetu inafaa afike upande huu tupiganie nchi yetu kama vile mzalendo. Yule yoyote asiyekuwa mzalendo atasema mambo mengi, lakini mimi nakuja nimewasalimu nyote watu wa Luberizi. Asante sana.
Na huku unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV, tuko saa 12 za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika ya Mashariki. Ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Unasikiza matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa. Ijide Kizenga Tembele, King Sel, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Dedone Buto Tomzoa State ya Maine, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Kisimba, watu 6 wauliwa na magaidi wa M23 kwa kushirikiana na Wazalendo. Hiyo tarehe 11 za mwezi wa 8 2025 na kufikia siku ya Jumamosi, ambako magaidi wa M23 ndani ya groupment ya Kisimba tarafani Walikale, kutokana na taarifa tulizozipata ni kwamba wameweza kuwaua watu 6 baada ya kuwakamata, huku wakiwahusisha kuwa wanahusika na kuwasiliana na wazalendo. Wananchi wa maeneo ya Kisimba wameweza kuhakikishia Baraka1 TV kwamba hilo swala limetokea wakati watu hao waliweza kukamatwa magaidi wa M23, huku wakisema kwamba ni wao ndio wanatoa taarifa zao na kuzipelekea wazalendo maeneo ambako wanapatikana. Watu wao ambao majina yao hayakuweza kujulikana vizuri waliweza kukamatwa na kupelekwa maeneo ya Katobo ambako kulikuwa kunaonekana wingi wa watu waliokamatwa magaidi wa M23, na huko ndiko waliweza kupotezewa maisha yao. Maeneo ambako magaidi wa M23 wameshikilia ndani ya sekta ya Waniaga tarafani Walikale, ambako hali ya utovu wa usalama umekuwa ni hafifu mara kwa mara. Magaidi wa M23 wanatumia nafasi hiyo kuwaua wote ambao wanasadikika kuwa wanatumika na wazalendo, na badala yake wao pia wanataka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuachia wafungwa wao huru, wakati wao wanawaua wote ambao wako wanawakamata bila kuwafungulia mashtaka ama kuwaweka gerezani. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka B1 TV. Tukutana nane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ambako tutakuwa tuna mengi ya kuzungumza. Kinshasa pia mambo yameharibika, waasi wa Mobondo wameweza kujitokeza na hivyo kupigana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ndani ya jiji la Kinshasa. Kinshasa pia moto umewaka, waasi wajitokeza.